Unapopungukiwa na shukrani, unapungukiwa na maisha yako.
When you lack thanksgiving, you lack your own life. You lack your own life.
Unapopungukiwa na shukrani, unapungukiwa na ushindi wako.
When you lack thanksgiving, you lack your own victory.
Unapopungukiwa na shukrani, unapungukiwa na mafanikio yako.
When you lack thanksgiving, you lack your own prosperity.
Kwa sababu shukrani ikipungua, kitu pekee kinachoingia ni manunguniko.
Because when thanksgiving is minimal, the only thing that enters is murmurings and complaints.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Yaani kikombe chako kikikosa maji yanaitwa shukrani, yale maji shukrani yakiondoka, manunguniko yanaingia.
Your cup, if it lacks the water called thanksgiving, when the water of thanksgiving leaves, and murmurings and complaints enter.
Ona hapa, Martha anamwambia Yesu, Martha anamwambia Yesu, kama ungekuwepo, kama ungekuwepo, wewe umechelewa, kwa nini hukufika haraka?
Look here. Martha, he was telling Jesus. Martha was telling Jesus, if you were here, if you were here, you are late. Why you did not come quickly until our brother is dead?
Kaka yetu mpaka amekufa. Kama ungekuwepo, kaka yangu asingekufa.
If you were here, my brother would not die.
Kama ungekuwa leo hapa, kama ungesikiza barua tuliyokuandikia.
If you were here today, if you could listen to the letter that we wrote to you, because they wrote a letter that the
Maana alimwandikia barua kwamba yule unayempenda Lazaro
Yes.
Lazarus, the one you
anaumwa.
Yes.
love, is sick.
Yesu anasema nilifurahi kwa sababu sikuweko, nilitaka kuwafundisha somo hao.
And Jesus said, I was glad because I was not there. I wanted to teach them a lesson.
Yes.
Katika maisha yako usikubali kunungunika, usikubali kuhukumu watu, usikubali kulalamika.
In your life, do not accept to murmur. Do not accept to judge people. Do not accept to complain.
Amen.
Shukuru.
Just give thanks.
Amen.
Hallelujah.